Karibu katika KAMATATV Online, ni sehemu ya kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na siasa. Lakini siku ya leo tutaangalia mambo mengine ambayo hayahusiani na siasa. Nikusihi tu kama mara kwanza kutazama chaneli yetu, basi usisahau kutusubscribe katika YouTube chaneli yetu kama KAMATATV 424 na Instagram KAMATATV, Facebook KAMATATV na mitandao mingine yote ya kijamii tunapatikana kama KAMATATV. Tujifunze. Mtu mmoja alikuwa anaendesha gari kuelekea mjini, akapishana na mtu mwingine akiendesha gari kutoka mjini. Aliyeelekea mjini alishusha kioo na kupaza sauti akisema, "Punda." Yule aliyetoka mjini akajibu, "Punda mwenyewe." Mita chache mbele akavamiwa na kundi kubwa la punda na gari lake likapinduka. Ndipo akaelewa kwamba dereva mwenzake alikuwa akimtahadharisha na sio kumtukana kama yeye alivyozani. Kuna wakati unamtukana mtu aliyekuwa na nia ya kukusaidia wewe. Jifunze kuwa na subira. Subira yaweza kuivisha mawe. Inasemekana methali ya Kiafrika, subira huvuta kilicho mbali. Tuwe na subira. Tujifunze kisa kingine hiki au tujifunze kitu kingine. Tunaishi kwa hisia, lakini hebu tuwe tunajipa muda kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Mwendesha semina aliwaambia wanawake wawatumie wamezao ujumbe wa nakupenda sana. Baada ya muda wakasikia milio ya majibu. Mwendesha semina akasema kila mmoja asome ujumbe wa mwenzake. Mmoja alisoma hivi, "Utaniambia ujumbe huu ulikuwa unamtumia nani?" Mwingine, "Usijikombe kombe, utaniambia una nani huko?" Na wa mwisho, "Nani mwenzangu?" Hawa wanaume waliongozwa na hisia mbaya kuhusu wake zao. Hata mwenzako akichelewa kupokea simu una paniki na kukosa amani kabisa. Hisia zina nguvu sana. Aina tano kuu za marafiki unaowahitaji. Marafiki wanaotia moyo. Wa kwanza ni rafiki. Leo tufahamu aina tano kuu za marafiki wanaohitajika. Marafiki namba 1, marafiki wanaokutia moyo. Namba 2, marafiki wanaokupa changamoto. Marafiki wanaokusikiliza. Namba 4, marafiki wa uwazi. Na namba 5, marafiki wanaotuunganisha. Leo katika makala hii tutaangalia aina 4 ya marafiki unaowahitaji. Marafiki wa uwazi. Hawa ni marafiki wasema ukweli, ni watu ambao hawakuambii unachotaka kusikia, bali kile tu unachopaswa kusikia. Ni watu wanaokuambia ukweli mkavu hata kama hutapenda. Sio watu wa kukutia moyo mahali unapopaswa kandiwa. Kwa wao nyeusi ni nyeusi na nyeupe ni nyeupe. Mara nyingi hatuwapendi marafiki wa namna hii kwa sababu ya hii kasumba yao. Lengo lao ni kutufanya tuwe makini zaidi ili tusije tukakosea kizembe. Kumbuka kwamba wanafanya hivi kwa sababu wanatupenda kwa dhati. Unahitaji kujifunza kwa kina kuhusu aina nyingine 4 kuu za marafiki unaohitaji. Endelea kutufuatilia kama KAMATATV, YouTube, Instagram KAMATATV, Facebook KAMATATV au Alex, utatupata hapo. Utakuwa tunakuletea makala mbalimbali kwa ajili ya mada zinazohamasisha katika maisha yetu ya kila siku.